Sana Mwalusha Meshak kwa taarifa hiyo. Zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya mitihani ya kitaifa kuanza, wasiwasi umeibuka kuhusu maandalizi ya utekelezaji wa mitihani hiyo. Wadau wa elimu sasa wanaonya kwamba iwapo mgao wa fedha kwa shule utaendelea kuchelewa, maandalizi na uangalizi wa mitihani hiyo huenda yakatatizika pakubwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi anaripoti zaidi.
Siku 13 kabla ya mitihani ya kitaifa kung'oa nanga nchini, wasiwasi umetanda kuhusu iwapo mitihani hiyo itatekelezwa ipasavyo. Mwenyekiti wa muungano wa shule za msingi nchini Fuad Ali amekiri kuwa baadhi ya shule bado hazijapokea mgao wa fedha za elimu, hali inayolemaza shughuli za masomo.
We have been operating without funding in schools. There are some schools in certain areas, especially the low-cost boarding schools and other schools, are having a very difficult time at this time. In fact, nearly every head teacher right now is operating on debts.
Wadau wa elimu wanasema maandalizi ya mitihani yanahitaji mikakati kabambe, ikiwemo ununuzi wa samani na vifaa vingine muhimu, lakini bila fedha mambo hayo hayawezi kufanyika.
And of course, buying reagents and chemicals for not just even for exams, even when you are preparing for those exams, is money that the teachers require, the administrators of those schools require. And if it's not there, of course, you can imagine students doing their exams under those circumstances. If these resources are not available during that period, for whatever reasons, then I can assure you it is safe to say that the exams will be done under very difficult circumstances and it will be very challenging for those students.
Naibu katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT Hesbon Otieno ameikosoa Wizara ya Elimu kwa kuchelewa kukamilisha zoezi la uhakiki wa takwimu za shule, akisema kuondoa shule na wanafunzi hewa ni jukumu lililopaswa kukamilika mapema.
You have a situation whereby the primary has received and the junior has not received. Others, you have junior receiving and primary have not received. Why the inconsistency? They are talking about checking their data so that other schools, they remove the ghost students and the ghost schools. I think this is work that should have been ended by now, because checking to ensure that data is correct is not an exercise that should take them a whole term.
Kwa sasa, wadau wa elimu wanaitaka serikali kuchukua hatua za haraka kuhakikisha mgao wa fedha unawafikia walengwa kabla ya mitihani kuanza. Andrine Kilemi, TV